Yes bana, leo ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa 11 2025. TBT ya kibabe kabisa. Niko na ndugu yangu Mandala. Mandala, TBT yako leo ni ipi?
Leo bwana nakumbuka vitu vingi. Labda nikirudisha nyuma nakumbuka tulivyomfunga Yanga goli 5.
Ulivyomfunga Yanga goli 5? 2012.
TBT au?
2012.
Au nini muuliza? Kitu gani muuliza? Wewe muuliza nini?
Ala Mandala mkorofi wewe.
Ndio kitu ambacho navikumbuka.
2012 si ndio?
Ya kumfunga Yanga goli 5 kwa mara ya kwanza kufuzu michuano ya klabu bingwa robo finali AC Vita 2017-18.
Finali ilikuwa 17-18.
Jose Luis Miquissone hapo alikuwa bado hajaje mdogo wangu hiyo Simba.
Ndio.
Hiyo Simba nakwambia hapo kuna una Chama hapo ndo anaanza kujipambanua kama unavyomuona Maurice Blam anavyoanza kujipambanua ndo Chama kipindi hiko.
Chama mdogo mdogo.
Mguu wake anaingiza Simba makundi. Mguu wake anaingiza Simba robo finali. Alafu Mpenja ndo anachipukia sasa. Nani kasema Simba ingie robo finali? Nani anateseka? Nani anateseka?
Hiyo ndo TBT yako ya kibabe.
Mkana analia. Mkana analia. Pole. Huyu Chama. Hapa anakuambia anauliza, hii ni Simba au Barcelona? Hiyo ndo TBT yangu sasa.
Penja wewe alikuwa anafuatilia.
Huyo Mpenja Gravity
Bana sawa, hiyo ndio TBT ya official Mandala, lakini bana ndugu yangu director Ernest Singano alisema kwamba TBT yake yeye bwana anamkumbuka demu wake kipindi cha Olevo huko.
Vijana vijana sasa hivi wenyewe wana jina lao wenyewe, ila tulihitaji wana majina yao vijana wetu.
Vijana wa Kitanga. Bana tuanze hilo jina achana nayo.
Hatulihitaji sisi.
Naogopa.
Vijana hao.
Sawa bana, tuanzie hapa.
Ajua anataka nini hao? Aje paka sasa ajue anataka akijue muulize Singano anataka nini, ajue anataka mke, anataka kitu gani, hajui chochote.
Anachokitaka ni nini? Bana sawa, Mandala tuanze hapa. Young Africans na Andabwile sakata lao lilikuwa la moto kweli kweli kuanzia jana na leo kulivyokucha. Lakini pia ukiachilia mbali hapo, Ali Shabani Kamwe ni kama amewaandama sana. Ameanzisha mambo yake 10, lakini katika hayo mambo 10 ambayo anayajadili tangu kipindi hicho ameyarejesha upya. Anataka kuisema Simba, anaulizia masuala ya basi ya Irizar, uwanja uko wapi, mambo mlioahidiwa na Jayrutty hayafanyiki. Tuanzie kwa hapa kwa Andabwile. Wakala wake ama msimamizi wake alisema kule anadai Yanga, lakini leo amesema sasa hivi Andabwile haidai. Ni kama wanatuchanganya ama Yanga wamelipa jana asubuhi mara baada ya taarifa kuvuja.
Hatuchanganyi. Ukimsikiliza yule msimamizi kuna kitu utakipata. Na jana kuna taarifa ilitoka mchujio. Mimi kuna kijana mmoja anamwamini Mr. Reporter. Yule hajawahi kutoa habari ya uongo. Alisema jana kwamba amelipwa leo. Na kweli. Ukifanya kuna kitu kikompea sasa hapa utakuja kugundua nani ana mapungufu ya mawazo ya kufikiria. Mimi nikifanya mchanganyo wangu wa kusikiliza maneno na kuchakata, nakuja kugundua kuna watu wanapenda kumezesha watu matango pori. Umeelewa? Kwa sababu ukimsikiliza msimamizi wa Andabwile jana juzi nahisi alilalamika kuhusu mchezaji wake. Na Mr. Reporter karipoti. Jana Mr. Reporter karipoti kwamba Andabwile kalipwa jana ile. Leo anakuja kuthibitisha msimamizi kwamba Andabwile hadaiwi na msitulize amelipa. Kwa hiyo sio wataalamu wa kuchakata, tushajua malipo yamefanyika jana. Cha msingi kwamba sisi wanazengo au watetezi wa haki za wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu wachezaji wa Kitanzania wanakandamizwa, sisi ndio watetezi wenye haki kwenye haki zao. Jambo letu limefanyika, mchezaji kalipwa.
Lakini Ali kasema punguzeni ushauri kwenye mambo yao.
No, sisi ni watetezi wa haki ya wachezaji wa Tanzania. Tukiona mchezaji wa Kitanzania ananyanyasika, anadhulumiwa kwa kutumia brandi za hizi timu kwa ukubwa wao, kwa sababu tunajua inawezekana mchezaji akawa anadai, alafu kwa kupitia brandi ya Yanga au Simba akafuatwa kwamba wewe shika 300,000 hiyo, sema udaiwi. Inawezekana. Kwa sisi kama waandamizi, watetezi wa haki wa wachezaji wa Tanzania, tunashukuru Andabwile kulipwa. Tumefurahi Andabwile kulipwa. Tunamwacha endelee na maisha yake ya mpira, aplay. Sisi kazi yetu tushaifanya, ishaisha.
Sawa. Kwa upande wa Andabwile sakata lake tuliweke pembeni, lakini pia Ali Shaban Kamwe amewaandama sana watu wa Simba kwamba kuna vitu mnadanganywa, anadai hivyo. Hili lipoje yeye kuyazungumza sana mambo yenu?
Kweli inawezekana kweli Simba tumedanganywa, lakini sisi labda nisikilize.
Kumbe unaunga mkono.
Nimkumbushe labda Ali Kamwe. Simba ni klabu ya mpira, tunaingia mikataba na unaweza kuona kwa nini tusijaji. Ile ni bonus. Mkandara ya nani mzabuni wetu ambao kaiongea ni nini? Ni bonus. Inawezekana akanunua basi, inawezekana asinunue basi, inawezekana akajenga uwanja na asijenge na tukakosa vifungu vya kumbana. Ile nini ni bonus, si ndio? Ila sisi tunajua Wana rais wao ambaye yupo katika kimkataba kwamba kabla hajamaliza msimu wake Yanga ishapata kiwanja cha mpira.
Kumbe ya kwao yanawashinda.
Kimkataba. Sisi huyu ni ahadi. Mkataba wake unamruhusu kutengeneza jezi ndani ya Simba Sports Club kwamba atengeneze jezi na vifaa vya michezo. Ndio mkataba wa kumbana yeye bilioni 38. Hivi vingine ni ahadi. Ila wao wapo kimaandishi kwamba kabla hajamaliza muda wake kashakamilisha uwanja wa mazoezi. Na nasikitikia sana, anamsikitikia Ally Kamwe kwa sababu nashindana na timu angalau uwezekano hata uwanja wa mazoezi wanao. Wao wanataka walijaji basi la Simba kufika wakati wao uwanja wa mazoezi hawana wao. Sisi Simba, mashabiki wa Simba, baba nimtoe hofu Jeruti. Sisi mashabiki wa Simba au Simba Sports Club, tunachotaka sisi Simba icheze mpira.
Mpira tu mzuri basi nyie mmeridhika.
Tunachotaka sisi Simba ichukue ubingwa. Tunachotaka sisi tukamfunge Yanga, sio basi. Sisi mashabiki wa Simba.
Hizo zingine bonus.
Hizo ni bonus. Je, leo hii tuletewe basi wana Simba? Kweli basi lije? Kweli uwanja utengenezwe mzuri wa Simba? Halafu tusichukue ubingwa wa ligi kuu.
Kila mkutana mtani mnakana.
Halafu tufungwe na Yanga. Tumalize ligi tushike nafasi ya 4. Maelewano utayaona ndani ya Simba. Tuashumu tena. Jeruti asituletee basi. Jeruti asitengenezee uwanja. Ila tumfunge Yanga. Tuchukue ubingwa wa ligi kuu, tucheze fainali ya klabu bingwa. Hata kama wachezaji wakija na Costa special haya waje nazo zile. Hamna shida.
Haina shida.
KMC ina uwanja, lakini hawana furaha.
Wanasota mkia hivi.
Azam wana uwanja, nadhani mnawaona.
Matokeo mabovu.
Wameelewa vizuri. Simaanishi kwamba hizi klabu zisiwe na viwanja, ziwe navyo, lakini sisi kikubwa kwetu tunahitaji furaha ya klabu yetu.
Mbona kama kauli zako mnajihami mara baada ya kugundua kama hata mchezaji ambaye mliahidiwa hatofanyika?
Sawa, mchezaji tulaidiwa akuja. Je, wewe unavyoiona Simba inavyocheza mpira unaionaje? Malengo nini kumleta mchezaji? Si timu icheze mpira? Simba unaionaje ikiwa inacheza?
Iko vizuri.
Tuliambiwa nao walikuwa huyo Ally Kamwe anatucheka hapa kwamba amechukua ripoti yetu, wamesajili wachezaji wetu, sisi tukaambia sio wa kwetu. Sasa nadhani sasa hivi waandishi wote mnaona. Kwa macho tu mnaona. Hamwezi kuwalinganisha wachezaji wa Simba waliosajiliwa na wachezaji wa Yanga waliokuja kwa msimu huu, huwezi. Yanga waliwaidiwa kujengewa uwanja pale. Rais wa Yanga Engineer Hersi aliahidi nitajenga uwanja ndani ya mwaka mmoja wa urais wangu, nishajenga uwanja. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe, leo hii unasimama kama shabiki eti unahitaji Simba hajanunua basi. Hey, wakati wewe umeahidiwa na rais wako wa klabu kwamba utajengewa uwanja. Nisikilize, no, nisikilize. Umeahidiwa na rais wako kwamba utajengewa uwanja wa mpira Jangwani. Wewe umeona uwanja Jangwani?
Hapana.
Wewe umeona?
Sijauona.
Umeona uwanja Jangwani?
Sijauona Mandala.
Simba wana uwanja wa mazoezi hawana?
Wanao huko Bunju.
Sisi hata wewe wapi wewe jibu, wana uwanja Yanga wana uwanja wa mazoezi?
Wanao Simba. Yanga hawana uwanja wao.
Sio mbona unaita siasa hapo? Sitaki siasa. Nakuuliza swali langu.
Haya sawa.
Simba wana uwanja wa mazoezi hawana?
Wanao.
Yanga wana uwanja wa mazoezi?
Hawana.
Alafu wewe Ally Kamwe msemaji wa timu uje uikosoe Simba eti hawajaletewa basi wameahidiwa. Wewe uliahidiwa utajengewa uwanja wa mazoezi uko wapi?
Pengine wao wanaona nyie pia mnaingilia mambo yenu. Baada ya sakata la Andabwile, wao wanaamini kwamba nyie mnatuma watu kwenda kuichafua club
Sisi no, sikiliza. Sisi tunatetea, sisi tuna jopo la kutetea wachezaji wa Tanzania. Wachezaji wa Tanzania wasaminiki. Kwa hiyo tutapomwona mchezaji ananyanyasika ndani ya klabu, sisi kazi yetu kupaza sauti. Na ndio maana tulipopaza sauti, Andabwile jana akaingiziwa hela zake. Bila si kupaza sauti angemdhulumu. Sisi wangemdhulumu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupaza sauti ifike ili watu walipe wachezaji wa Tanzania wasidharaulike kina Andabwile. Wamemlagai nani Prince nani anaitwa huyu? Aziz nani Mzinze Clement wamemlagai.
wa watu
Alitakiwa na timu kubwa tu barani Afrika.
ambazo mnataka kucheza nazo sasa hivi.
Expense Tunisia ilimtaka yule mtoto kwa hela kubwa, kwa dau kubwa, kwa mshahara mkubwa. Matokeo yake wamemloga akavunjika. Ndio malipo.
Wanalaghai wachezaji wa Tanzania wabaki nyumbani, halafu wanashindwa kuhudumiwa, wanawaroga. Mzize kalogwa, hasa hivi kavunjika kakaa tu benchi chini. Mtoto wa watu angesajiliwa sasa Expense Tunisia, angekuja hapa kucheza na Simba, angekuwa analipwa hela nyingi. Maskini ya Mungu. Leo hii ukae uanze kujaji basi la Simba. Sisi wana Simba. Sisi, narudia, sisi wana Simba. Lengo letu au furaha yetu sisi ni Simba kufanya vizuri uwanjani. Kwa sababu lile basi apande Kisugu, lile basi apande Mandala, lile basi apande mtu wote. Sisi tunachotaka timu icheze by combination of football.
Sasa wewe unadhani kwa nini Ally Kamwe anawavamia kiasi hiki?
Ni ukosefu wa maarifa. Timu yao inacheza vibaya msimu huu. Timu yao haieleweki uwanjani. Wanaanza kuvamia Simba, sijui imefanya nini, imefanya nini, which is which. Unajua, umetuona sisi Simba. Sisi tunaelewa mikataba ilivyo. Tunajua Jeruti mipaka yake iko wapi. Hii ni ahadi. Kwa hiyo atatimiza ahadi yake, sisi na Jeruti katuahidi basi litafika na tutakuwa nalo basi na wachezaji watafika. Lakini basi kwetu sisi sio furaha, furaha yetu timu icheze vizuri.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi nena wala hamumdai.
Wewe ushawahi kumsikia shabiki wa Simba analalamika kuhusu basi?
Shamsikia mmoja hivi.
Nani? Mtaje.
Simnandi.
Kalalamika kuhusu basi.
Juzi tu hapa.
Kasemaje?
Anauliza wachezaji wako wapi, anauliza zile ahadi.
Hizo ni ahadi. Umesikia? Hizo ni ahadi ndugu yangu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lazima uvielewe. Tofauti ya ahadi yani tofauti ya ahadi na mikataba. Mikataba yetu inasema sisi Simba Jeruti atengeneze jezi, hazalishe jezi na atoe hela nasi. Na uweze kumlazimisha atoe. Inategemea kama biashara yake haijaenda vizuri, umeelewa vizuri, kama mipango yake haijakaa sawa, hauwezi kumlazimisha. Yeah.
Manara pia basi tumalize na kuzungumzia kidogo jinsi ambavyo watu wako break, lakini timu zikiwa zinaelekea huko kunako mashindano ya klabu bingwa. Mchezo wa kwanza ni mnacheza na Esperance, si ndivyo? Tarehe kama 22 ama 23, sijatizama vizuri lakini zina link hapo. Ugumu uko pale pale kwa upande wa klabu ambao mnakwenda kukutana nayo. Nyie kama mashabiki mmejiandaaje kwa upande wa kutoa hamasa kubwa kuelekea michezo hiyo?
Sisi wana Simba tunajua jukumu letu. Sisi tunajua jukumu letu, hususan mechi ikiwa ngumu au mechi ikiwa tafu. Tunajua si jukumu letu ni kujaza uwanja. Kwa hiyo tutanunua tiketi, tutahamasishana, tukumbushane, tukanunue tiketi tujaze uwanja kwa ajili ya kufuata rekodi zetu sisi wenyewe. Hizi rekodi ndio kuzitengeneza rekodi zetu sisi wenyewe. Kupita katika makundi kwenda robo finali na kukata mzizi wa fitina kutoka robo finali kwenda nusu finali. Yeah.
Ndio hicho ambacho mna.
Yeah, ndio focus yetu wana Simba. Yeah, popote ulipo mwana Simba, andae lako kununua tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani kusupport timu yako.
Here we go.
Yeah.
Walete kati.
Kijana, wewe naye kijana, upo kwenye kundi la vijana.
Mimi sipo katika kundi lao bwana.
Hapo kwenye kundi lao. Nyinyi ndio wale vijana ambao mjui mnataka nini?
Unajua vijana wao ndio vijana ambao hawajui wanataka nini.
Nani?
Sio wanaanza na G hao.